Yesu linaokoa Bwana, jina la Yesu linasamehe dhambi, jina la Yesu linaponya watu wa kuruya. Wewe liangalie jina la Yesu, achana na mafuta. Yesu ni zaidi ya mafuta, achana na chumvi. Yesu ni zaidi ya chumvi, achana na vitambaa. Yesu ni zaidi ya vitambaa, achana na mchanga, injili ya mchanga. Yesu ni zaidi ya mafuta na mchanga. Haleluya! Mwaka fulani hivi tulikuwa Morogoro mjini tunahubiri Injili. Injili ni raha sana, kwa sababu ni ulingo wa Mungu kupambana na shetani. Alafu shetani anapigwa nokauti, anaanguka chini. Tulipokuwa kwenye mji ule, Bwana akafanya mambo, sisi wenyewe tukabaki kuwa washamba. Alikuja bibi mmoja anatembelea mti, hawezi kutembea. Alafu kukawa na binti mwingine, yaani mkono wake ameshakuwa kiwete, ana polio, amepooza upande mmoja, mikono imejikunja. Tulipoliita jina la Bwana, mimi ni mwenyewe nikabaki na shangaa, nikaanza kuona mkono unarefuka, nikaanza kuona mkono unarefuka. Mimi mwenyewe mhubiri nimebaki kuwa mshamba, na watu wengine wanashangaa ule mkono uliokuwa umejikunja, tunashuhudia kwa macho, tuona ukirefuka. Yule bibi ambaye alikuwa hawezi kutembea akatupa fimbo kwa jina la Yesu Kristo, akaanza kutembea, akaanza kupiga hatua, akaanza kupiga hatua. Watu wakastaajabu, watu wakashangaa, watu wakastaajabu, watu wakashangaa, kwa maana nimelijua jina. Siwezi kuhangaika na vitu visivyookoa, siwezi kuhangaika na vitu visivyo na uzima. Ninang'ang'ana na Yesu, ninang'ang'ana na Yesu, kwa maana Yesu ana uzima, kwa maana Yesu anaokoa. Yesu ni vyote katika vyote. Yesu ni Mungu, hana mpinzani. Yesu ni Mungu, hana mpinzani. Yesu, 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 urabashaka rababoseke. Bwana yupo, Yesu yupo kuponya, Yesu yupo kuokoa.